Kuna kipindi niliona online investments ni nzuri kufanya biashara ya kuuza dola na kufanya nini, lakini baadaye nilivyoingia wakanipiga.
Mm. Mm. Pole.
Yeah.
Ulipoteza kama shilingi ngapi?
Nilipoteza dola 800 kwa ni mwaka jana.
Ah, ah, ah. Ni hizi FTX au Forex X?
Okay. Nilikutana na matapeli tu nafikiri, maanake wanasema ni forex, wananionyesha dola inavyopanda rate na nini, baadaye wakanionyesha faida kidogo, nikaongeza dau.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoongeza dau ndio wakapotea na hela ile.
Wakapotea.
Kwa hivyo nikaona ile hela hata ningeenda kusoma ningefanya kitu cha msingi.
Ni kweli ya.
Kwa hivyo baadaye tena nikajiokota, si unajua ni tips na nini, nilivyojiokota nikamwomba Mungu, nikaamua sasa kuja kusoma.
Ni kweli ya. Ah. Wow.
Yeah.
Umeongelea swala la kumcha Mungu. Tuongelee masuala ya afya ya akili na mental health. Kuna pressures nyingi wakati huo bado una navigate hivi vitu vyako. Je, unawezaje kucontrol your mental health na afya ya akili, na bado kuna mahusiano, kuna kukosa hela, kupata hela, kuna familia, kuna kukasirika, kufurahi. How do you handle hivyo vitu?
Katika haya maisha changamoto ni nyingi. Changamoto za mahusiano, changamoto za kiuchumi, watu wenyewe, manake kila kitu hata ukisema kwenye uchumi manake ni watu.
Mm. Mm. Pia watu ya.
Manake tunahitaji amani ya moyo.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu mimi ni Mkristo, nikishakutana na changamoto kama hizo, kama unajua sio rahisi mtu upotelewe na hela nyingi namna hiyo alafu ukabaki tu bado una akili nzuri.
Mm. Ni kweli. Mm.
Namcha Mungu mara nyingi. Kwa hivyo naamini hata kama kikiondoka Mungu ataleta kingine.
Kuna kingine amenipangia.
Yeah, kwa hivyo huwa mara nyingi nimeinvest sana kwa Mungu na ninamwamini.
Wow. Mm.
Manake nikisoma scriptures, Bible, nikasoma, nikasikiliza nyimbo za gospels, ninajishauri mwenyewe, alafu nikapata sehemu ya kutulia nikakaa nasahau vitu vingi.
Mm. Wow.
Yeah, kwa hivyo havijaniumiza sana kwa sababu ninajua ni changamoto ndogo ndogo.
Mm.
Ingekuwa ni V8 ya milioni 500 nimepata ajali, inakuwa ni changamoto kidogo.
All right, okay, karibu back to the Safari Podcast. Bado tunaendelea na stori zetu na Brother Pendaeli. Sasa bro, tulikuwa tunaongelea kitu interesting hapa. Tumefikaje mpaka pale tukawa na different skin tones, kukawa kuna mzungu na Mswahili, kukawa na Mpemba, Mwarabu na Mchina na mnini. Tulifikiaje hapa? Hebu tupe historia kidogo.
Okay, so kufikia eneo la kuwa na rangi tofauti tofauti za watu, maana yake ni kutokana na migrations au watu wametoka Afrika wakaenda Asia baada ya barafu kupungua, glaciations kupungua. Kwa hiyo ilivyopungua miaka milioni 1,800,000, watu waliotoka wale walikuwa wanaitwa akina Homo erectus, ndio wametoka nje ya bara la Afrika wakaenda kule.
Sawa sawa.
Walipofika Asia pia wakagawanyika tena, wengine wakaenda Southern Asia, wengine wakaenda Eastern na wengine wakaenda Europe.
Mm. Wow.
Maana yake kwa miaka 600,000 sasa tunao watu ambao wametawanyika katika mabara haya mawili, Asia pamoja na Europe.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa katika kuingiliana sasa baadaye kwa watu na mazingira kutofautiana na vyakula, wakaanza kudevelop color tofauti.
Mm. Okay.
Ya walivyo develop color tofauti, kulikuwa pia na kuzaliana kipindi cha interbreeding ambao kisayansi inasadika kwamba miaka 300,000. Mpaka kuanzia miaka 300,000 kulikuwa na interbreeding periods kati ya wale waliokuwa Europe na waliokuwa Asia, na wakati huo bado kulikuwa na migrations ya kutoka Afrika kina Homo sapiens bado walikuwa wanatoka ambao walikuwa wanaitwa Heidelbergensis.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo walikuwa wanatoka, interbreeding ikatokea.
Mm. Mm.
Sasa zile species ambao zilifanya interbreeding kutokea kipindi kile, wakaanza tena kutawanyika sasa. Wengine wakatoka huko Asia wakaenda Southern, wakaja wakarudi Australia, wengine wakatoka Asia wakaenda North America, na wengine waliokuwa Afrika tena wakaanza kutoka tena wakaingia tena Asia. Kwa hiyo kwa ndio maana tuna watu ambao ni tofauti tofauti. Kwa mpaka sasa hivi sisi tunaitwa Homo sapiens sapiens.
Okay.
Maana yake ni baada ya Homo sapiens tukawepo sisi.
Okay, because sisi sio Homo sapiens, sisi ni Homo sapiens sapiens.
Yes, Homo sapiens sapiens au anatomical modern human tunawaita. Maana yake wale wa mwanzo walikuwa wanaitwa archaic Homo sapiens.
Mm.
Tukawa na Homo sapiens.
Mm.
Maana yake sasa hivi sisi ni more anatomical modern humans and we are the only living species. Kisayansi huwa tunasema sisi wote ni yatima.
Mm. Wow.
Maana yake wenzetu wote wameshafanyaje?
Mm.
They are extinct.
Wow.
Tuliobaki ni sisi ambao tuna rangi tatu. Tunasema kisayansi au kianthropolojia tuna rangi tatu.
Mm. Mm. Na kulikuwa kuna kipindi fulani kuna historia ambao Species ambazo zinafanana kama na binadamu zote ziliishi kwa wakati mmoja, kwamba kuwe kuna Homo sapiens sapiens labda na wengine wengine wengine?
Ndio waliishi kwa kipindi kimoja, ndio maana nikasema kuna interbreeding iliyotokea. Kuinterbreed maana yake ni kuzaliana.
Ambayo ilikuwa ni species gani na gani?
Walikuwa wanaitwa Neanderthals ambao walikuwa Europe, kulikuwa na Homo Denisovans ambao pia walikuwa Asia, kulikuwepo na kina Floresiensis na kulikuwepo na hawa ambao tunawaita Archaic Sapiens.
Okay.
Ya manake walivyoingiliana tukazaliwa sisi, manake waliozaliwa ni miaka 200,000 wakaishi mpaka miaka 70,000 tena miaka 120,000 pia tukawa na mjongeo mwingine wa kutoka Afrika kwenda Asia. Manake watu wakaenda tena Asia wakazaliana tena tukarudi. Manake kuna mwingiliano hapo katikati, kuna theories nyingi ambazo zinazungumzia.
Mkubwa, yeah. Okay.
Lakini utofauti wa ngozi sasa imetokana na hivyo kwamba kuna watu wanaoishi kwenye hemisphere ya baridi, kuna watu wanaishi katikati ya baridi na jua kidogo, na kuna watu ambao wako kwenye barafu. Kuna mabara ambao kuna barafu.
Sawa sawa.
Maana yake ndio maana tukadevelop ngozi tatu. Tuna black men ambao ni kwa sisi Afrika ambao tuko katikati ya equator.
Very good.
Alafu wapo hawa red men, ukizungumzia watu wenye ngozi nyekundu, kama ukimwangalia Mjerumani, ukimwangalia Muisraeli ana rangi nyekundu. Alafu tuna white men, watu wanaoishi kama maeneo ya Brazil, so wanakuwa ni white. Manake hatunaga maji ya kunde kisayansi, hatuna mtu maji ya kunde, hatuna mtu brown.
Na Wachina mnawahitaji sasa. Ah,
Manake wale pia ni wana ngozi nyeupe.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna something interesting ambacho kinaendelea kwenye maisha yako kwamba saizi umeachana na masuala ya archaeology, umeamua kuja kwenye tour guiding. Ulikipataje Prots College au kwa Izoba, na hebu tupe story hapo kidogo.
Aho, kufika kwa Izoba ilikuwa ni mtihani kidogo kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana nikaamua kufanya ecology certificates ya mambo ya wildlife. Sasa katika kufanya certificates nikawa natafuta chuo ambacho ni the best tour guide school. Nikatafuta Marekani nifanye hata online, lakini baadaye nikapata ATM ya Marekani, International Tourism Management. Nikasoma na nilizao, nikaona sikuridhishwa nayo. Nikaenda South Africa pia nikatafuta chuo kingine nisome tu online, manake sikupata pia kuridhika kwa sababu pia namna ya kutoa hela, kuna watu wengi wanakutafuta, lipia kwa namba hii, lipia kwa, nikaona kama matapeli ni wengi. Sasa nikatafuta kwa Tanzania kwamba hakuna the best tour guide school. Nilivyotafuta nikapata descriptions za Sanawari hapa ambapo ni parrots wanapaita. Nika download statements ya kwao, nikasoma, nikaangalia usajili.
Sasa ulipata wapi Prots College? Yani uliona mtandaoni?
Yeah, niliipata mtandaoni.
Mtu Okay.
Hakukuwa na mtu ambaye anajua kwa mazingira niliyokuwa nayo.
Okay.
Ya watu wengi walikuwa wanauliza, wanaambia soma nje, soma Kenya, soma South Africa. Yaani nikaona sasa kutoa hela kwenda huko nje inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Yeah.
Kwa ni mtandao gani ambao ulikutana na?
Niliingia Google tu, nikaandika tour guide school Arusha.
Okay.
Nilivyoingia Google nikapata hapa ya Sanawari.
Sawa.
Nikai research, nikapiga simu, alikuwa ni Miss Angel, nilimpigia simu. Nilipompigia Angel akapokea, akanielekeza utaratibu wa malipo na nini, nikamwambia basi mimi nitakuja. Kwa hiyo baadaye nikapata muda nikaamua kuja.
Sawa sawa.
Yeah, kwa kweli nimefika, nimekutana na vitu vingi vizuri, manake when we say the school ni is really school.
Wow.
Yeah.
Na umeridhika na ulichokipata?
Nimeridhika na nilichokipata na ninaamini kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa nataka niwe professional tour guides, sio tu wa wildlife, sio tu wa cultural heritage, maanake ninaweza pia kuzungumza wildlife and I need to work everywhere.
Okay.
Yeah.
Na kuna swali kubwa ambalo linaendelea saizi kwenye industry la tofauti ya professional tour guides and driver.
Yes.
Unawezaje ukaliongelea hilo hapo? Tofauti ni nini na kwa nini tumekutana na hili wimbi hapa?
Kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna madriver wengi lakini hatuna tour guides. Na hii labda ni kwa sababu labda ya payments na nini, lakini ni muhimu kwa investors wao wa tourism sector au matour operator waangalie pia namna ya kupata professional tour guides, hata kama ni kuwapata watu watatu ambao they are skilled enough kuzungumzia hii wildlife, manake watafanya meaningful safari Kwa wageni kuliko kuwa na dereva ambaye ataendesha. Ni kweli yuko skills vizuri kuendesha, lakini katika kuzungumza pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu watu hawataki kuendeshwa tu, watu wanataka kuenjoy nature.
Kuelewa kitu gani kinachoendelea, iwe ni culture, iwe ni nature, mtu awe na kitu.
Yeah, maana yeah, watu wanatakiwa waelewe. Ndio.
Wow. Na kuna kitu kingine ambacho nimependa kutokana na wewe ni kwamba unaangalia sana masuala yako ya money management, kwamba saizi na kiasi gani na nahitaji kufanya nini ili nifikie lengo fulani. Ulijifunza wapi namna ya kucontrol pesa yako unayopata na mpaka ukafikia malengo yako?
Katika kujifunza kutumia pesa ni mkakati mgumu, kwa sababu kwanza nilipitia changamoto kidogo kwenye mambo ya fedha kidogo.
Nafikiri hata na yenyewe ukienda ukamuomba Mungu, I'm sure atakupa solution.
Anakupa solution lakini ni changamoto.
Sasa wakati tunamalizia hapa tuongelee vitu vichache kama ushauri wako kwa vijana. Hawa vijana ambao wanakuwa sasa hivi hawajui pa kwenda, unawashauri wafanyaje?
Vijana tuna mambo mengi na changamoto kubwa haswa tuliotoka chuo kikuu, huwa mara nyingi kwanza kwa familia zetu za Afrika wanaamini kwamba mtoto akishafika chuo kikuu manake ana hela, yeah, amesoma manake atapata kazi.
Na miela ya.
Sasa ikishafika hatua umemaliza chuo kikuu uta realize kwamba kweli hamna kazi, yeah, na hamna hela.
Ndo maisha yanaanza wanasema.
Si umeona sasa?
Yeah.
Na bado ukisema urudi nyumbani, manake utaswaki asubuhi, utaamka mzee naye anaswaki kule, mama naye yuko huko anaswaki.
Ni kweli haifai.
Wanaanza kuona kama vile mbona kijana mbona wengine wanachangamka huko amepata kazi mtoto wa fulani juzi, pasipo kujua kwamba hiyo kazi pia ameitafuta kwa muda mrefu.
Ni kweli ya.
Kwa hivyo ni ushauri wangu kwa vijana, manake mimi niliamua kujitosa. Hata mimi kabla ya kufika Olduvai, manake nilipomaliza chuo kikuu nilikuwa na restaurant. Kwa hivyo nilikuwa napika chapati, umeona, kama miezi 4 nimepika chapati, nimeuza nyama dukani kwa mzee, nikapandisha uchumi wa familia.
Wow.
Baadaye nikaona sasa kukaa hapa watu wanajua nimemaliza chuo kikuu alafu sina chochote ninachokifanya, niko tu hapa mtaani. Hawaamini hata kama hii kazi basi itakuwa inaniingizia hela.
Ni kweli ya.
Kwa hivyo nikaamua kuondoka. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa familia pia. Kwa hivyo nikaenda Dar es Salaam.
Sasa.